Karibu tena. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amemtaka majadiliano yoyote yanayoendelea nchini kufanyika chini ya misingi ya kutokuwa na vurugu na ya aina yoyote, na pia Wakenya wasirudi katika maandamano. Akizungumza katika eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu, wakati wa ibada ya Jumapili na shughuli ya kuchangia ujenzi wa kanisa, Waziri Kindiki alisisitiza kuwa upinzani ni sharti uachane na ghasia zinazochangiwa na maandamano na kupelekea uharibifu wa mali na maafa. Alikuwa ameandamana na viongozi wengine wa kaunti ya Embu akiwemo Gavana Cecily Mbarire.
If you demonstrate na juu kuna sheria ile ambayo itafuata, tunajua wewe organizer ni nani, your marshals ni akina nani, but also let's give the corporate body to be able also to carry out demonstrations. Na wewe kama uko na chama na umeenda kufanya zile demonstration, na tunajua sheria inapatia chama pesa according to the Political Parties Act. Ile pesa ile ya chama ile ya ODM hiyo, ile pesa ambayo imepatiwa UDA, kama ni UDA imeenda imefanya demonstration, kumekuwa na destruction, tomorrow morning we go to court and attach that money which belongs to your party, so that that money can be used to repay the destroyed properties.
There are some people who lied to us that they are holding peaceful demonstrations. But they came to the demonstrations with stones. They came to the demonstrations with machetes. Yeah? Sasa na hakuna maandamano ya amani ambayo watu wanabeba mawe.
Huyo ofisa wa polisi kupiga polisi na mawe ni kushambulia nchi ya Kenya. Attacking a police officer on duty is attacking the Republic of Kenya. Watoto wengine wakakujwa sijui bangi, wakavuta bangi, wakaenda mahali wanajaribu kuchukua bendera ya Kenya na kuichoma. We can't allow that, is terrorism.
Sisi mambo ya handshake ile wanatafuta, jameni, kanisa isimame iombe ndio hiyo mambo isifanyike tena.
Katika uongozi wa taifa ni vizuri kuwa na mediation, watu waongee, lakini tunataka mediation ambayo mtaachana na street violence, mukuje tuongee mambo ya uchumi ya Kenya.
Na mabalozi wa amani katika kaunti za Turkana na